Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tupo katika kujifunza namna ya kuchora talasimu au makombe. Kwa hiyo hapa tutajifunza namna ya kuchora talasimu. Hii talasimu tunayoichora leo ni talasimu nzuri sana, tutaipata faida zake mbele. Vifaa vya kucholea ni makapeni, peni, zafarani, kwa kutegemea na vitu nilivyokupa, lula, na huu ndio plain paper yetu. Na hii unayoiona hapa ndio maka, inapatikana mini supermarket, supermarket au stationery, lakini hii kwa Kiswahili ni makapeni, ina wino mnene. Na hii hapa ndio peni ya blue au kijani kutegemea na wewe kifaa chako. Na hii hapa ndio inaitwa food coloring ama zafarani nyekundu. Zafarani ziko za kila aina, lakini hii ndio nzuri kuitumia. Zafarani wino huu tunatumia kucholea makombe kwa sababu ni mzuri zaidi. Na hii unayoiona hapa ndio peni yake, kibanzi ambacho nimechonga misili ya peni, kwa hiyo ndio inayotumia kuchovya katika zafarani, yani huo wino, na ukishachovya humo ndio unatumika kuchola sasa katika karatasi yako kama peni. Kwa hiyo kama unavyoona wa China na kadhalika. Kwa hiyo sasa hapa tutajifunza namna ya kuchola talasimu. Kwa hiyo leo tutachola kwanza talasimu hiyo, tutaanza kuchola jedwali letu la nje, alafu ndio tutafata kuchola maneno ya Kiarabu. Kinaandikwa kutoka kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo hapa kwanza tunachola jedwali letu nje, yaani pembe yetu ya mraba au mstatili. Tutapima vipimo vyetu, baada ya hapo ndio tunaanza kuchola talasimu letu kama unavyoliona. Hapo tunamalizia kukamilisha jedwali letu la nje, yaani mraba wetu au mstatili wetu. Baada ya hapo utahesabu vyumba kwa ndani kwamba kuna vyumba vingapi na mistari mingapi. Ina maana tumeshaona mistari iliyosimama ni miwili na mistari iliyolala ni miwili. Kwa hiyo tutakata vyumba kwa kulingana na jedwali letu lilivyo. Kwa hiyo hata kama umepata jedwali lina vyumba 9, lina mistari mingapi, unahesabu ile mistari. Kwa kama hivyo tunakata vyumba, na tukishamaliza kukata vyumba sasa hapo kinachofuata ni kuanza kuchola talasimu letu. Kwa hiyo hapo tunaanza kucholea huko kwenye ncha, ndio tunaanza kuchola. Kwa hiyo wewe unachopaswa kukifanya, angalia kama mimi ninavyochola sehemu na kufundisha kuchola kama hivyo ua la kopa, ina maana hiyo ni ua kama la kopa, unachola vizuri, yani fatisha yale maandishi yanavyosema. Alafu hiyo namba kama unavyoiona, hizo ni namba ambazo tumeziweka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo na wewe unahitajika uchole kama hivyo. Umeona si ngumu sana kuchola Kiarabu, lakini ni pale pa kuanzia, na imani mpaka hapa utakuwa umepata idea nzuri. Chola vyumba vyako vifanane ili herufi zako zisiwe zinagongana gongana. Ina maana kama hapo tumeona hiyo herufi ya mwisho, hiyo namba ya mwisho imegota katika mstari, lakini haina shida. Na nukta, yani sehemu ya nukta unaweka nukta kama hivyo, ina maana ina maana yake hiyo. Baada ya hapo tunaweka hiyo namba 2 yetu, yani hiyo nukta ni 5, ni namba 2. Kwa kutegemea na wewe mwenyewe nukta wengine ni 0. Kwa hiyo hivyo kutegemea na mwalimu. Hapo tap tap kama hivyo unavyoona hapo tunachora. Unachora kwa ustadi uliokuwa wa juu zaidi ili usiweze kukosea, kwa sababu hii bwana ni kama Kiingereza. Ukikosea kidogo, ukijifanya mzee wa kustrain, ina maana unakosea kabisa na unapoteza maana. Sana sana Kiarabu, ina maana ukikosea kidogo basi umepoteza maana kubwa sana. Sasa talasimu hii ni ya nini? Talasimu hii ni ya kuleta njozi, yani ndoto usiku. Ina maana kama hapa hii inapaswa kuiandika siku ya Alhamisi saa 1 asubuhi au saa 8 mchana au Jumatatu au Ijumaa au Jumapili saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Kwa hiyo wakfu wako ukiwa unauandika vizuri kabisa na ukimaliza hapo sasa unahitajika uufukize na udi au ubani maka au ubani zuhura. Umeona? Kwa hiyo muda huo unauandika basi na wewe ndio unapaswa kuandika kama hivi. Hapa nimekufunza namna ya kugerezea, yani hapa ni copy and paste, copy and write. Kwa hiyo na imani wewe mwanafunzi wangu nimekupa idea, na kama kweli kichwa chako kina charge basi hautashindwa kujifunza na wewe.
Jifunze kuchora mara nyingi ili uweze kupatia zaidi, kwa sababu hakuna mtu aliyezaliwa akijua. Ila wanafunzi wangu napenda kukushauri kwamba na napenda kukusii usikose kunifollow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida, na TikTok natumia Babu Bidabida. Hakikisha hizi herufi unaziona vizuri na hizi namba unaziona vizuri. Kama hiyo si umeona tumeanza kuchora V alafu tumeshusha na kimoja. Na hii hapo tumechora U alafu tumeshusha na kimoja. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaangalia, ila hakikisha jedwali lako unalitanua zaidi ili herufi zako zikae katikati, yani zisigote mpaka mwisho pia. Ijapokuwa hazina madhara yoyote, lakini kwa ustadi kama hapa sisi jedwali letu hili vyumba vya pembeni hivi ni vidogo. Umeona? Ina maana ndio maana unakuta hizi herufi za mwisho zinagota mpaka katika mwamba, zinagota katika mgongo wa nini, wa huo mstari wa mwisho kabisa. So shida sana. Kwa hiyo lakini hii herufi unayoiona hapa ndio hiyo ndio hiyo. Yaani hizi zote ni namba mbili namba mbili kwa Kiarabu. Kwa hiyo utaongeza we mwenyewe jedwali lako kwa upana, urefu, nini, ili mradi lisiwe linakugasi sana kama hivi. Lakini hapo iko clear kabisa, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo hizi ni herufi safi kabisa mwanafunzi wangu. Sumona ni simple like that. Tushamaliza. Ina maana hapo sasa ukimaliza kama hivyo ndio unapaswa kufanyaje? Kulisomea sasa hilo talasimu lako, yani kulifusha. Kama unaweza kusoma utasoma hata surati Fatiha. Kama hauwezi kusoma basi haina ulazima sana. Kwa hiyo wewe kinachohitajika ni kufukiza tu na ule udi. Kwa hiyo utawasha udi wako, talasimu yako utaitoa hapo, ina maana utaiinamishia chini hivi kwenye ule moshi wa udi unavofuka, unafukiza, ndio unanuia vile unavyotaka wewe. Baada ya hapo sasa talasimu hilo utakuwa unalalia usiku. Yaani wakati wa kulala unaweka katika godoro lako au mto wako unalalia. Basi kwa hakika hii itakufanya upate njozi ya mambo yote yanayokuja. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya kupata utabiri pia hii ni nzuri zaidi. Kwa hiyo itakufanya upendwe safi kabisa.